Naam, siku ni ya 19 ya mwezi Novemba mwakani 2022. Ngware ndio kipindi hewani kama kinavyokujia kila siku ya Jumamosi baada ya taarifa zetu za West TV jioni hapa tukitangazia toka milimani mwa mji wa Bungoma. Ila kwa leo tumeweza pata fursa adimu ambayo tutakuwa tukiweza kufanya mahojiano naye seneta wa kaunti ya Vihiga kwenda kwa jina Godfrey Osotsi, ambaye sasa ndo shughuli zimeweza kuanza kule katika bunge la Seneti. Wanaweza kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao kule kama maseneta, na si mgeni katika kipindi chetu hiki, ashaikuwa hapa, ila alikuwa katika hadhi tofauti. Alikuwa mbunge mteule wakati huo, na sasa yeye ni seneta wa kaunti hii ya Vihiga. Tutakuwa tukiweza kufahamu mengi tu kuhusiana na yote ambayo ameweza kupanga kama seneta wa kaunti hii ya Vihiga, tukizungumzia maswala ambayo wanatekeleza kama maseneta pale, oversight representation na pia legislation pale katika bunge hilo la Seneti. Shukran sana mtazamaji kufuatilia kwa karibu popote ulipo kipindi cha Ngware. Unaweza tufuatilia kwa karibu kwenye Twitter @WestTV_Kenya, @Eric Lumbasi tu kwenye Facebook West TV, nambari ya rafa hiyo 0705780844. Nielezee uko wapi, hisia zako tu muhimu kuhusiana na kipindi hiki. Mimi ni Eric Lumbasi kuweza kuhakikisha nafanikisha masuala haya kwa kina zaidi, upande wa pili akiwa ni Kelvin Kibet mwelekezi wangu kwenye kamera pale. Karibu sana Mheshimiwa Godfrey Osotsi kwenye kipindi Ngware. Nikupe tu fursa uweze kuwasalimia wakazi pia wa eneo hili la Vihiga, kaunti ya Vihiga. Najua ukikuwa hapa kwa mara nyingine ulikuwa kama mbunge mteule, ila sasa unawakilisha watu wa Vihiga.
Asante sana Bwana Eric kwa interview ya leo. Kwanza na washukuru wananchi wote ambao wanatufuata katika kipindi hiki, wakiwa watu wa Vihiga County na Western nzima. Mimi nimeshukuru sana kwa ile kura ambayo wapiga kura wa kaunti ya Vihiga walinipigia kwa hii kura ambayo imepita. Walijitokeza wakanipigia kura sehemu zote za Vihiga ambayo iko na sub county 5, walipiga kura kwangu na kuhakikisha kwamba nimepita. Vile vile nawashukuru kwa sababu walipigia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kura kama rais wa muungano wetu wa Azimio, na vile vile wakapigia gavana wa chama cha ODM na seneta wa chama cha ODM na MCA wengi wa chama cha ODM. Kwa hivyo shukurani sana kwao kwa uamuzi wao. Mimi nataka kuambia kwamba nitasimama na hao, tutafanya kazi pamoja na nitawafanyia kazi hata wale ambao hawakunipigia kura, tutawafanyia kazi kuonyesha kwamba watu wa Vihiga tuko na umoja na tunaweza tembea pamoja kwa mambo ya maendeleo.
Asante Mheshimiwa, ukiangazia kazi tu ambayo umeweza kuzungumzia hapo, ukisema sasa utawafanyia kazi, ni takriban miezi mitatu tu umeweza kuingia pale katika bunge la Seneti. Ni masuala yapi tu ambayo umeweza kuweza kuyapangia pangia tu kwa wakazi wa kaunti hii ya Vihiga ambayo unapangia tu kuweza kuhakikisha inatekelezwa?
Tuna mambo mengi. Miezi 3 ni muda kidogo ambayo tangu tukue sworn in mwezi wa Septemba. Miezi 3 ni kidogo. Ni kidogo kwa sababu mnajua kwamba serikali bado inaundwa, walichagua mawaziri, ilichukua muda kidogo. Sasa hivi wanachagua wale makatibu wa kudumu na pia imechukua muda. Lakini kwa hii muda mchache tuna mambo mengi ambayo tumetekeleza kule Seneti, mengi ikiwa masuala ambayo inahusu watu wa Vihiga County, na vile vile tumeanza kujadili ile mswada ya County Additional Allocation bill ambayo itaweza kutoa ile pesa ambayo imekwama kule kwa serikali kuu ikuja kwa makaunti. Kwa mfano kama Vihiga County itapokea zaidi ya shilingi milioni 400 kukuja kwa mambo ya maendeleo ya kilimo na maendeleo ya climate change na vile vile maendeleo ya kuhakikisha kwamba tuna governance mzuri kwa kaunti yetu. Kwa hivyo tuna mambo mengi ambayo tumejadili kule Seneti ambayo inahusu watu wa Vihiga, mambo ya usalama, mambo ya utendakazi kwa kaunti na mambo mengi. Lakini tunajua kwamba wakati serikali sasa itakuwa imemaliza mambo ya kuteua makatibu wa kudumu na imeanza kazi vilivyo, tutaweza kuwasilisha masuala mengi ambayo inahusu watu wa Vihiga County kule Seneti.
Na mkizungumzia tu miradi, na najua fika pia mojawapo tu ya majukumu yako kama seneta ni kuangazia utendakazi wa serikali ya kaunti hii ya Vihiga. Kuna baadhi tu ya miradi na tunafahamu fika gavana wa sasa anahudumu katika hatamu yake ya pili na ya mwisho. Miradi ipi tu ambayo unaangazia labda iweze kutekelezwa kwa wakazi wa kaunti hii ya Vihiga, na pia kuna baadhi ya miradi ambayo labda iliweza kuanzishwa na ikagwama?
Unajua lazima tuelewe kazi ya seneta ni nini. Kazi ya seneta ni kuwakilisha kaunti kule kwa bunge ya seneti, na wakati anapowakilisha ana majukumu mawili muhimu. Jukumu la kwanza ni kuweza kuwakilisha kaunti aweze kupata mgao wa pesa, ile ambayo inaitwa kwa kimombo shareable revenue, ambayo itakuja kwa kaunti kufanya maendeleo. Jambo la pili ni kuweza kuweka ile oversight. Sijui oversight kwa kizungu, kwa Kiswahili unaweza ita namna gani?
Kuangazia utendakazi tu.
Kuangazia utendakazi. Kwa hivyo hiyo ndio majukumu muhimu mawili ya seneta. Na hiyo ni majukumu ambayo tayari nimeanza kuitekeleza. Vile nimekuambia kwamba tumeanza harakati ya kuenda kuleta ile pesa ambayo ilikuwa imekwama, ile conditional grant ambayo ilikwama kwa mwaka wa serikali wa 2021 2022. Na hiyo pesa nahakikishia watu wa Vihiga kwamba kabla mwisho wa mwaka hiyo pesa itakuwa imetolewa na serikali kuu, because hiyo pesa iko, ilikuwa inangojea tu sheria, na sheria tumeanza kutekeleza na itakuja. Kwa hiyo jukumu langu la kwanza ni kuleta pesa kupitia kwa shareable revenue. Hiyo ndio jukumu ambalo nalifanya na nimeshaanza tayari. Ya pili ni mambo ya oversight. Tumeangazia mambo mengi kwa kaunti tayari. Tunaangazia jambo la ghost workers kwa kaunti ya Vihiga County. Jambo hilo liko kule Senate, nilipeleka, na ni jambo ambalo imekuwa kidonda kikubwa kwa kaunti ya Vihiga kwa sababu rekodi za kaunti zenyewe zinaonyesha kwamba tunapoteza bilioni 2 kila mwezi. Sasa ukipiga hesabu mwaka tunapoteza bilioni 24. Milioni 24. Lakini wengine wanasema pengine hiyo pesa iko juu kidogo, iko zaidi ya hiyo pesa. Na jambo hilo limepelekwa kule Senate na mimi lichunguzwe na masenators, na tutatoa ripoti na mwelekeo vile hiyo mambo itakuwa. Jambo ambalo ningependa kusema ni kwamba katika kazi yangu nitahakikisha kwamba hili swala la ghost workers limetatuliwa kikamilifu. Tumekuwa na masuala kama ile shida ambayo tuko nayo pale hospitali pale Mbale. Jambo hilo pia liko kule Seneti, kamati ya afya inachunguza, na hivi karibuni wale ambao wanahusika na hiyo hospitali wakiwemo governor wa kaunti ya Vihiga wataitwa kule Seneti kuelezea kamati ya afya shida iko wapi. Kwa hivyo na masuala ya security kwa county tunaangazia mambo mengi. Kwa hivyo mimi kazi yangu ni oversight na nitafanya kazi ya oversight bila kujali ama bila kuwa na upendeleo na mtu yoyote, kwa sababu sheria ya Kenya imesema wazi kazi ya kila mtu. Kazi ya gavana itakuwa nini, kazi ya seneta itakuwa nini, kazi ya MCA itakuwa nini, kazi ya wale maafisa wa serikali itakuwa nini. Kwa hivyo kila mtu afanye kazi yake. Mimi kivyangu nimeanza kazi yangu na ninaitekeleza. Na mimi naambia watu wa Vihiga County kwamba mlinichagua mimi niende nifanye kazi hiyo mbili, kazi ya oversight na kazi ya kuleta pesa. Kwa hivyo nitawafanyia kazi. Mkiona nasukuma maneno fulani, sitaki watu waingize ndani siasa. Inakuanga ni kwa sababu tuko na jukumu la kikatiba kufanya kazi vile katiba inasema. Hivi karibuni pia tutaanza kuchunguza mambo ya utumizi wa pesa kwa kaunti. Ile maripoti yote ya Auditor General kuanzia mwaka wa 2014, 2015 ambayo devolution ilianza, inaenda kuchunguzwa kuhakikisha kwamba pesa ya kaunti ilitumika vizuri hiyo miaka.
Mheshimiwa, ni kubali ni kurejeshe pale katika ghost workers katika serikali ya kaunti, na natumai kulikuwa na ile task force ambayo pia iliweza buniwa pale kuangazia ni vipi wale ambao wako na ni ghost workers. Jopo kazi kama hizo sijui kama zina umuhimu kuweza kuleta uwazi katika kuhakikisha wale ambao ni wafanyikazi hewa wanaweza kutolewa pale.
Nimeona hiyo ripoti ambayo ilitolewa na hiyo jopo kazi, nimeisoma, na ndio kwa maana tumewaita kule seneti wafafanue, na hiyo kufafanua pengine tutaweza kuelewa zaidi tatizo liko wapi. Kwa hivyo hatuwezi tukasema hiyo jopo kazi halikuwa la maana. Lilikuwa la maana kwa sababu imetupatia ripoti ambayo tunaweza anzia kazi, kujua kwamba makosa iko wapi na mahali gani ambapo tunaweza rekebisha hapa na pale.
Aha, asante. Mtazamaji, kama ndo unajiunga nasi tu, niko na Mheshimiwa Godfrey Osotsi hapa ambaye ndo seneta wa kaunti hii ya Vihiga, tukiweza kuangazia maswala yanayohusu serikali ya kaunti na pia majukumu yake kama seneta, ili tuweze fahamu fika tu ni yapi ambayo ameweza pangia ili kuhakikisha serikali hii ya kaunti ya Vihiga inatekeleza majukumu yake kikamilifu. Na tukiangazia tu pale kwa oversight, na fahamu fika uko katika chama cha ODM. Kwa wale ambao ni wakazi wa Vihiga, Mheshimiwa, wengi wanasema kuwa mkiwa katika chama moja na gavana labda hautaweza tekeleza majukumu yako kikamilifu sababu mko pale katika chama kimoja.
La kabisa, hiyo nakataa. Kwa sababu kila mtu ana jukumu lake kikatiba. Na katiba haisemi kwamba lazima seneta na gavana wasikue kwa chama moja. Kitu muhimu ni yale majukumu ambayo katiba ama sheria imeweka. Mimi ninajua kwamba gavana wangu wako kwa chama cha ODM, lakini hiyo haitanizuia mimi kufanya kazi yangu kama seneta. Nitafanya kazi yangu kama seneta kwa uangalifu na kulingana na mahitaji ya watu wa Vihiga County.
Asante. Na hivi majuzi tu pia tuliweza kumwona gavana akiweza kuteua baraza lake la mawaziri jipya, na aliweza kuteua wale ambao ni wapya kabisa ikilinganishwa na ule muhula wake wa kwanza. Labda matarajio yako tu ni yapi kuhusiana na utendakazi wa baraza hilo?
Jukumu la gavana ni kuteua baraza lake la mawaziri, na hiyo ni jambo ambalo yeye mwenyewe nafaa afanye bila kushurutishwa na mtu yoyote. Kwa hivyo yeye amechagua baraza lake la mawaziri ambao anajua kwamba atafanya nao kazi vizuri, na Hiyo baraza la mawaziri limepelekwa kule kwa County Assembly na County Assembly ikapitisha, isipokuwa mmoja ambao walisema kwamba pengine shahada yake ya degree ilikuwa ijakamilika, na kuangalia kwamba wale ambao amechagua ni watu wa Vihiga County na ni watu wamesomea yale majukumu ambayo amechagua. So iliyobaki ni kwamba wafanyie wananchi wa Vihiga kazi, na mimi niko tayari kuwachunguza pia kwa mambo ya oversight. Kila waziri ambaye amechaguliwa kwa kaunti ya Vihiga ana jukumu ya kufanya kazi kulingana na sheria na kulingana na ile utaratibu ambayo iko. Kwa hivyo mimi nawaambia wafanyie wananchi kazi bila kujali kabila ya mtu, bila kujali chama cha kisiasa, na wafanye kazi kulingana na ile mipangilio ambayo imewekwa na county government. Hiyo ndio matarajio yetu. Na sisi upande wa seneti kazi yetu itakuwa ni kuangalia kwamba hao wanatekeleza yale mambo inafaa watekeleze, na kama tuna shida yoyote na utendakazi wao ama na utumizi wa pesa ya serikali, sisi tuko tayari kuambia kwamba hapa mumekosea na tunatafuta njia vile makosa itarekebishwa.
Asante. Tukiangazia tu pale sasa katika bunge la Seneti, kwa manufaa tu ya mtazamaji yule ambaye anatoka kaunti ya Vihiga, kibeta kufahamu Mheshimiwa Osotsi aliweza kufika pale, labda ameweza kupewa wenyekiti wa kamati yote pale katika bunge la Seneti, na itakuwa ikimsaidia vipi?
Mheshimiwa Godfrey Osotsi alipewa nafasi ya kuongoza ile kamati ya Senate ya County Public Investment and Special Funds Committee. Hii ni kamati kubwa sana kule Seneti ambayo inahusika na mambo ya kuangalia fedha ambazo zinatumika kwa investment zote za county. Unajua county iko na makampuni ambayo imeanzisha. Tuna hizi makampuni za maji, tuna makampuni za biashara ambazo zimeanzishwa kwa makaunti mingi, na vile vile tuko na funds, hazina tofauti tofauti. Tuna hazina ya elimu, the bursary fund, tuna hazina ya biashara kama hapa Vihiga tuna trade fund, na funds mingi, hazina mingi ambazo ziko kwa county. Yote itakuwa ni jukumu la ile kamati ambayo ina majukumu makubwa kabisa, na tayari tumeanza kazi. Tumeanza kazi kuchunguza audited accounts za hazina zote za makaunti pamoja na makampuni zote za kaunti kuanzia mwaka wa 2014-2015, kwa sababu Senate hijawahi angazia reports za mahazina ambazo ziko kwa kaunti na makampuni ambazo ziko kwa kaunti. Kwa hivyo tuko na jukumu kubwa sana. Kwanza nilikuwa naangalia naona kwamba tuko na maripoti zaidi ya 600 ambayo inafaa tuchunguze kwa hii muhula ya miaka 5. Maripoti ambayo inahusu utumizi wa pesa kwa hizo hazina za kaunti na makampuni ambazo ziko kwa kaunti. Na tunaambia kwamba magavana wetu waweze kukuja mbele yetu kujibu maswali ambayo inahusiana na utumizi wa pesa wa hizi kampuni ambazo ziko kwa kaunti. Kwa mfano, wiki hii tuliita gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akuja tuelezee utumizi wa pesa kwa Nairobi Water and Sewerage Company. Hakuweza kufika. Tumemwambia kwamba afike Wednesday mbele ya kamati yetu, na kama hatafika, mnajua sheria ya bunge vile nafanya, sisi tutatoa summons kuita yeye akuje kujibu maswali. Kwa hivyo tuko very serious na kazi yetu, na tutaita magavana wote. Akitoka Nairobi, tumepanga gavana wa Nyeri anakuja, gavana wa Kisumu anakuja, Gavana wa Narok wanakuja wote wajibu maswali kuhusu ile mahazina ambazo ziko kwa kaunti yao na vile vile ile makampuni ambayo serikali ya kaunti imeweka pesa ndani. Tumeanza uchunguzi kuhusu hii regional blocks kama Lake Basin regional block na zingine kama ile Pwani na zingine ziko kama 7, kwamba zimekuwa zikipokea pesa kutoka kwa mafadhili na hiyo pesa haijawahi kuwa audited na Auditor General. Kwa hivyo tumeanza tukishirikiana na ofisi ya Auditor General kuchunguza utumizi wa pesa kwa regional blocks ambazo zimeanzishwa 7.
Asante. Kuna wale ambao ni baadhi tu magavana labda watasema ni some sort of witch hunt kuweza kuwaita pale kufika mbele ya kamati kama zenu. Unaweza waambia aje kuhusiana na jukumu lenu?
Hapo mbeleni nilisema kila mtu afanye kazi yake kulingana na sheria, na sioni kama tuna witch hunt yoyote wakati Senate inaita governor fulani kuja kujibu maswali. Kama unajua hauna makosa yoyote, kwa nini ukuwe na wasiwasi kuja mbele ya Senate? Tunawaomba wakuje wajibu maswali kulingana na utumizi wa pesa ya serikali, na hiyo iko kwa katiba. Sisi kama Senate hatuanzishi uchunguzi wowote kama hatuna ripoti. Mpangilio wa kazi ni kwamba Auditor General kila mwaka anafanya auditing ya makaunti yote, alafu anatengeneza ripoti. Alafu sisi watu wa Senate, sisi wabunge wa Senate tunachukua ile maripoti, tunaangalia audit queries. Tukiona tuko na audit query mahali fulani, tutaita wewe gavana ukuje tuambie makosa iko wapi. Na tunaambia magavana kwamba koti kuu, Supreme Court, ilitoa uamuzi kwamba hawana sababu yoyote kutofika mbele ya seneti kujibu maswali kazi yao. Kwa hivyo tunawahimiza kwamba wasikuwe na wasiwasi kufika mbele ya seneti, sababu seneti inafanya kazi yake, na pengine huenda pengine seneti ikaangalia hiyo ripoti ikaona mahali udhaifu iko na ikatoa mapendekezo ambayo hapo mbeleni inaweza saidia counties kujiimarisha utendakazi.
Asante Mheshimiwa, katika tu shughuli ya kuweza tengeneza kamati hizo pia tuliweza kuona baadhi tu ya lalama kutoka kwa wale ambao ni wanachama wa vyama vingine ambavyo viko chini ya muungano wa Azimio la Umoja, sana sana pale kwenye Jubilee, wakiweza kusema kuwa nyinyi kama ODM mliweza kuwafinyilia katika baadhi tu ya kamati hizo, kumweza kuwapa fursa ya kuweza kuwa wenye viti wa kamati hivyo, na ni swala ambalo limeweza kuzungumziwa, sijui una lapi?
Hiyo madai haina ukweli wowote. Unafaa ujue kwamba chama cha muungano wa Azimio ulikuwa na vyama, na ile vyama ambayo ilitoa wabunge ni chama cha ODM, chama cha Wiper, chama cha Jubilee na kidogo wale wachache kama UDM na PA ambao waliondoka. Na ODM imejaribu sana kugawa viti kulingana na ile idadi ya wabunge ambayo kila chama kilileta. Unajua kwamba ODM iko na wabunge zaidi ya 100 na wale wako na wabunge wachache. Sasa sisi kama chama cha ODM tulijinyima ndio wenzetu wapate, lakini kama uko na watoto huyu wale watoto wa jirani ambao wamekuja ni watoto 5 na wako wenyewe ni watoto 20 na unagawa chakula kwa watoto wa jirani wanapata, na wako wanapata ile chakula nusu. Ni nani inafaa aliye sana? Si ni watoto wako?
Naam, wako.
Kwa hivyo chama cha ODM kimejaribu, ukiangalia pale bungeni, National Assembly kwa mfano, Mama Sabina Chege, yeye ni deputy whip kule Kwa National Assembly. Yeye yako chama gani? Jubilee. Ukiangalia yule Robert Mbui ni deputy minority leader, ni wa chama cha Wiper. Ukiangalia kwa makamati tuna Mheshimiwa Pkosing anatoka ile chama cha KUP, ile chama cha huko Pokot. Yeye si mtu wa ODM na yeye ni mwenyekiti wa chama cha kamati ya PIC, kamati kubwa sana kule National Assembly. Ukiangalia pia tuna mbunge mwingine kutoka kule upande wa Northeastern wa chama cha Jubilee ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya Public Debt, kamati kubwa kule National Assembly. Ukikuja upande wa Seneti unapata Mheshimiwa Wambua, Senator Wambua wa Kitui, yeye ndio deputy minority leader kule Seneti. Ukienda unapata seneta wa Isiolo Fatuma Dulo, yeye ni minority whip, ni wa chama cha Jubilee. Ukienda unapata Profesa Kamar, yeye ndiye anatuwakilisha kule upande wa Pan African Parliament. Tumempatia hiyo nafasi aende huko, ni wa chama cha Jubilee. Ukiangalia kwa makamati pia wako na nafasi huko. Kwa hivyo wenzetu lazima waelewe kwamba ODM iko na watoto wengi wa kulisha na hao iko na watoto wachache wa kulisha. We cannot, hatuwezi tukasema tugawane equal equal. Hiyo itakuwa ni kunyanyasa chama cha ODM kwa sababu kiko na wabunge wengi, hao wako na wabunge wachache. Na ukiangalia kwa mfano, ukipiga hesabu kulingana na idadi ya wabunge, unapata ODM imepata viti kidogo sana ambayo haistahili kupata. Unaona kwa mfano juzi tulikuwa na hii mambo ya Parliamentary Service Commission. Kuona Jubilee inateta nasema lazima ipate kiti. Chama cha ODM kilikuwa na nafasi mbili kulingana na hesabu ya kuchagua wabunge. Wiper ikakuwa na haina nafasi yoyote. Jubilee iko na nafasi moja. Sasa Wiper ikapata hiyo nafasi kwa sababu Jubilee wenyewe walifanya makosa. Bwana Mheshimiwa Kioni anatoa barua anapatia Waluke. Huku kwengine kwa Senate Mheshimiwa Dulo anajiandikia barua. Sasa kwa sababu ya hiyo confusion wakapoteza. Sasa hiyo si lawama kwa chama cha ODM. Chama cha ODM kimejaribu sana. Hata juzi umeona EALA, hiyo viti zote ine zilivaa ziende kwa chama cha ODM na UDA ipate viti 5. UDA imepata viti yake 5, haijagawa hata moja nje. Haijapatia NEC kiti yoyote, haijapatia Ford Kenya kiti yoyote, lakini sisi ODM tumepatia Jubilee, tumepatia Wiper na sisi tumepata 2 peke yake. Tumejinyima. Sasa unaona hata chama ambayo hata haina wabunge kwa bunge inaitwa KANU inakuja inalalamika inasema ODM imenyima. Itawanyima aje na nyinyi wenyewe hao hamna wabunge? Kwa hivyo sisi kama chama cha ODM tunaona pia sisi tunanyanyaswa kwa sababu tuko wengi. Wakati chakula inapikwa, mama anapatia jirani chakula na sisi tunabaki bila chakula, tunang'ang'ania ile kidogo ambayo imebaki. Sasa ni aibu sana kuona wale ambao wamepata wanaanza kusema, oh, nyinyi ambao mko wengi ndio mmenufaika. Kwa hivyo hapo iko uongo fulani ambayo Wakenya nafaa waelewe kwamba chama cha ODM kimejaribu. Nimeona kwa Jubilee, kwa UDA, nimeona viti yote ya East African Community, East Africa Legislative Assembly yote imeenda UDA. Sijaona watu wakilalamika wakisema ati oh, hii chama ya UDA ni chama cha dictatorship, oh, ni walafi, ni nini. Sijasikia. Nimesikia ANC wamenyamaza, nimesikia Ford Kenya wamenyamaza, viti yote imeenda UDA. Inafaa tupongeze ODM kwamba ODM imekumbuka Jubilee, Kanini Kega ameingia na tulimpigia kura. Imekumbuka Kennedy Kalonzo wameingia, na sisi ODM tulimpigia kura, eh? Na sisi tukajinyima, tukapatia Shabal na tukapatia Winnie Odinga. Kama tungekuwa walafi tungesema hata Kizito apewe, eh? Na mwingine pia ODM apewe, wote wanne waende kama ODM.
Yes.
Lakini tulijinyima tukagawana ndani ya nyumba vile inafaa tugawane.
Aha, shukran sana mtazamaji tu, kipindi Ngware Hewani ndo kinazidi kuendelea hapa kwenye West TV. Tunachukua mapumziko tu mafupi, tukirejea mtazamaji, tutakuwa tukifahamu mengi tu pia kuhusiana na Azimio la Umoja. Najua Mheshimiwa Godfrey Osotsi mwandani sana wake kinara Raila Odinga, tuweze kufahamu pia maswala mengi kuhusiana tu na majukumu ambayo atakuwa akiweza tekeleza pale. Usiende mbali, tunarejea baada ya muda usio mrefu. Naam, karibu tena mtazamaji mpendwa popote ulipo hapa kwenye West TV, kipindi hewani ni Ngware. Tunakujia moja kwa moja kutoka wadi hii ya Wemilabi katika eneo bunge la Luanda, kaunti hii ya Vihiga. Moja kwa moja tuko naye seneta wa kaunti hii ya Vihiga Godfrey Osotsi, tukiweza kuangazia mengi tu kuhusiana na majukumu yake, pia tukijikita zaidi katika masuala ya siasa, ugatuzi na maendeleo katika taifa hili la Kenya na pia haswa sana katika kaunti hii ya Vihiga. Karibu tena mheshimiwa. Kumekuwa tu hivi majuzi tuna mapendekezo haswa sana ambao mbunge ambaye alikuja kupendekeza kuweza kuongezwa kwa kaunti katika taifa hili la Kenya, na ni pendekezo lake tu hilo, akiweza kusema kuna wale ambao kidogo hajaweza kupata uwakilishi ambao unastahili, akisema akiongeza kaunti itakuwa ikiweza kusaidia. Maoni yako kuhusiana na
Mimi nasema hivi, tulikuwa na mjadala wa BBI, na mjadala wa BBI ulitaka kuleta marekebisho kwa katiba, na wale walipinga walisema kwamba hao hawako tayari kubadilisha hata kama ni koma kwa katiba. Si ulisikia hiyo? Eh? Na walikuwa upande wa UDA. Sasa imekuwaje kwamba hao ndio wamekuwa mstari wa mbele kusema kwamba wanataka kurekebisha katiba? Tumekuwa na mapendekezo tatu. Pendekezo la kwanza ni ule mbunge wa UDA ambaye anasema katiba ibadilishwe, tuweke ndani CDF, tuweke ndani Oversight Fund, tuweke ndani Economic Stimulus Fund. Alafu wa pili ni yule ambaye anakuja kusema kwamba katiba ibadilishwe tuweze kuongeza muhula wa rais. Alafu tuna yule mbunge wa Fafi. Alafu tuna yule ambaye anasema anataka tubadilishe katiba tuweze kuweka Mount Elgon ikuwe county, Kuria ikuwe county, sijui Mwingi ikuwe county na maeneo zingine. Wote ni watu wa UDA. Na hawa walikuwa wanatembea wakisema kwamba sisi tunataka kubadilisha katiba kutengenezea watu wengine kazi. Sasa imekuwaje kwamba hata bunge hata haijakaa miezi 3, hao ndio wa kwanza kusema wanataka kubadilisha katiba? Hiyo ndio unafiki ambayo hatutaki ifanyike Kenya hii. Mimi nataka kusema kwamba kaunti ambazo tuko nazo tunataka tuone kwamba zimetufaa kama Wakenya, zinatufanyia kazi, ndio tufikirie kuongeza kaunti zingine. Na hii jambo la kusema kwamba mnataka muongeze muhula wa urais, hiyo tulikuwa tumeambia wananchi wa Kenya kwamba Ruto akichukua urais, jambo lake la kwanza itakuwa ni kutafuta njia vile ataongeza muda wa kuongoza Kenya.
Lakini alikana hivi majuzi.
No, amekana, lakini unajua wanaanzanga hivyo. Wanaanzanga hivyo, alafu unaona sasa hii mambo ambayo ameanza kununua wabunge. Ananunua wabunge upande wa Azimio, ndio sasa akuwe na idadi ya wabunge wengi ambao wanaweza msaidia kupitisha vitu fulani, ikiwemo kuongeza muhula wake wa kuhudumu kama rais wa Kenya. Kwa hivyo hii ndio unafiki ambayo tulikuwa tunaambia Wakenya kwamba itakuja.
Na ukiangalia masuala mengi ambayo iko ndani ya BBI ambayo walikataa, ndio masuala ambayo wanataka kutekeleza. Sisi tuliambia watu kwamba tuangalie mipaka ya ubunge, ilikuwa ndani ya BBI. Tukasema mambo ya Senate Oversight Fund ilikuwa ndani ya BBI. Tukasema mambo ya kuongeza pesa kwa makaunti ifike 35% ilikuwa ndani ya BBI. Tukasema mambo ya kuweza kwa mfano kuweza kutekeleza two-thirds gender balance ilikuwa ndani ya BBI. Hao hao wanataka kufanya hayo mambo. Hata CDF tulisema ilikuwa ndani ya katiba, wakakataa. Saa hizi wameanza mjadala kwamba turekebishe katiba, turekebishe katiba, na ile nafasi ambayo tulikuwa nayo hao walipinga sana, na serikali itumia pesa mingi kwa mambo ya BBI. Sasa wanataka tena kuturudisha kwa hiyo BBI ambayo hao wenyewe walikataa.
Sasa ni mwelekeo gani ambao nyinyi mtaweza kupatia kama Azimio?
Sisi Azimio, kiongozi wetu amesema kwamba baada ya siku 100 ataambia wananchi wa Kenya ile barabara tutafuata, na hiyo ndio tunangoja na tunajua inakuja. Tunataka marekebisho kwa mambo ya usimamizi wa kura, electoral reforms. Tunataka marekebisho kwa mambo ya judiciary. Tunataka marekebisho kwa mambo ya governance ya nchi hii. Kwa hivyo naomba Wakenya watulie kwamba baada ya siku 100 ambazo zinaisha hii Disemba, Mheshimiwa Raila alisema kwamba atatuambia way forward ambayo tutafata, sababu tuliamua kama Azimio kwamba hawa wenzetu walituambia kwamba watatekeleza mambo mengi chini ya siku 100. Walituambia kwamba bei ya mafuta itaenda chini, walituambia bei ya chakula itaenda chini, wakatuambia kwamba watafanya marekebisho makubwa kwa sekta mbalimbali chini ya siku 100. Hiyo yote tunaona ni kama haitekelezwi. Badala ya hiyo tunaona uchumi umeanza kuzorota, tunaanza kuona maamuzi ndani ya serikali ambayo izingatii sheria imeanza kutolewa. Kwa hivyo tukue na subira. Kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga atatuelekezea vile tutafanya kama upande wa upinzani Azimio.
Rais William Ruto amesema mara si moja kuwa anataka ule upinzani ambao uko na nguvu ili kuweza kuangazia tu utendakazi wa serikali yake. Mnaona kama swala hilo upande wa Azimio mmeweza kulitekeleza kwa njia ambayo inastahili?
Yeye anahadaa wa Kenya kwa sababu anasema hivyo, lakini kando ananunua wabunge, anawaita kwa Ikulu, anawaambia oh, mkuje mfanye na serikali, maendeleo iko kwa serikali. Mimi nataka kuambia Waluhya na watu wa Vihiga kwamba jukumu la mbunge, haswa yule mbunge ambaye yuko kwa bunge kuu National Assembly, ni kutengeneza bajeti, budget making. Hapo kwa bajeti ndio unaweka miradi ya maendeleo. Itakuwaje sasa mbunge anakuja anasema kwamba yeye ameenda kwa rais kwa sababu ameenda kutafuta maendeleo, na ako na jukumu la kutengeneza bajeti ya nchi? Sio ni porojo? Na vile vile sisi tunalipa kodi, kila Mkenya analipa kodi, na tunalipa kodi ndio serikali itufanyie maendeleo. Hatulipi kodi kulipa watu mishahara peke yake, tunalipa kodi ndio serikali itufanyie maendeleo. Kwa hivyo ile mambo ambayo nimeanza kusikia hata juzi, nimeona wabunge fulani kutoka eneo hili wameenda upande wa Ruto, wanasema kwamba wameenda kutafuta maendeleo. Mmoja wao anakaa kwa ile kamati ya bajeti. Hata wakati mmoja alikuwa mwenyekiti mdogo wa kamati ya bajeti. Sasa yeye badala ya kwenda kuweka hiyo maendeleo ambayo anataka kwa bajeti, yeye anakimbia anaenda kwa rais kuomba maendeleo. Hiyo ni upumbavu gani hiyo? Kwa hivyo lazima tuwe watu ambao tunajua jukumu la serikali ni nini, jukumu la upinzani ni nini. Rais Ruto yeye wakati anaongea mambo ya kusema upinzani ikuwe na nguvu, yeye anahadaa wa Kenya kwa sababu akirudi nyuma anapanga vile atanunua wabunge wa mrengo fulani Kwenda upande hii lingine. Hata nimeona juzi ati wameanza kugawa mahindi. Hii relief food inafaa, tuna ile system ambayo inatumika kwamba serikali iko na majina ya wale watu vulnerable, wale inafaa wapatiwe pesa ya relief food. Itakuwa aje hiyo serikali badala ya kufuata hiyo list ambayo wako nayo ya vulnerable persons, hao wanagawa hii chakula kiholela holela? Watu wako wanakufa njaa kule Turkana, watu wako wanakufa njaa kule Samburu, chakula haifikii, lakini unapata wamepeleka chakula kule Nyanza, ati wabunge ndio wamehusika na kugawa chakula. Hiyo ni upumbavu gani hiyo? Kwa hivyo lazima tukue viongozi ambayo tunafikiria, viongozi ambayo tunajua Kenya inaenda wapi.
Asante mheshimiwa. Tumeweza kumwona mbunge wa Sirisia akiweza toka pale ambapo alikuwa ameweza zuiliwa hiyo jana, na wengi wamekuwa wakizungumzia kesi hiyo tu wakisema inastahili kuweza kufutiliwa mbali. Umezungumzia pia viongozi eneo la Uluhya. Sijui unaweza zungumziaje Mheshimiwa Waluke?
Mimi kwanza nashukuru Mungu kwa ile jambo kwamba Mheshimiwa Waluke ameweza kupatiwa cash bail kuondoka kule jela, na tunaomba kwamba hiyo kesi yake itupiliwe mbali. Unajua, kwanza hiyo kesi ilikuwa civil case, vile ilibadilishwa na ikakuwa criminal case. Hiyo ndio jambo la kwanza ambalo lazima tuulize maswali. Namba mbili, tunaambiwa kwamba hata hiyo pesa ambayo wanasema kwamba Waluke alikula, Waluke hakukula hiyo pesa. Mwenye alikula hiyo pesa ni mtu mkubwa ndani ya hii serikali, akuwe wa kwanza kushikwa. Jambo la tatu, Bwana Waluke anaweza pewa aje miaka 67, 67 years, na watu wameiba mabilioni mingi bado wako huku nje, na wakishikwa wanashikwa miaka 5. Sio ni discrimination? Kwa hivyo hiyo kesi ya Waluke ni ya kisiasa, na tunasema kwamba Mheshimiwa William Ruto, wewe ulisema kwamba hautatumia koti, hautatumia polisi kunyanyasa wanasiasa, lakini tunaona hiyo yote ilikuwa porojo, kwa sababu unawezaje Rigathi Gachagua alikuwa na kesi ya kuhusika na ufisadi. Kwa nini kesi yake imepelekwa hivi hivi tu, sasa imetupiliwa mbali, lakini Waluke yuko ndani na wengine kama Aisha Jumwa, Chumo, Ben Chumo, kesi yake imetolewa. Kwa hivyo tuna mchezo fulani ndani ya serikali, na mimi nataka kumshukuru kiongozi wa Azimio Mheshimiwa Raila Odinga kwa kusimama na Mheshimiwa Waluke kuhakikisha kwamba Bwana Waluke amepata uhuru ambaye ako nayo saa hizi, na tutajaribu sana kama viongozi wa eneo hili kuhakikisha kwamba hiyo kesi ya Waluke imetupiliwa mbali.
Tunapoelekea tu kutamatisha basi mheshimiwa, kuna swala nzima la uchaguzi mdogo kule katika kaunti ya Bungoma, swala la useneta. Tumeweza kuona nyinyi kama Azimio umeweza kuamua kuwa na mgombezi mmoja ambaye aliyekuwa mbunge huyo wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi. Mnaona ni kama mtaweza chukua kiti kile na kuweza kupata pale seneta kaunti ya Bungoma?
Tumejiandaa vilivyo. Hata kesho tutakuwa kule Bungoma, Sirisia, kwa maombi kuombea kuomba Mungu kutokana na kuachiliwa kwa Mheshimiwa Waluke. Na Bungoma, watu wa Bungoma ndio wako na kura ya kupigia seneta wa Bungoma. Lakini ningependa kuwashauri watu wa Bungoma kwamba kiti ya seneta sio kiti ya mchezo. Inafaa umpee yule mtu ambaye ametosha, yule mtu ambaye ako na experience ya masuala ya bunge, na yule mtu ambaye anaweza tetea county. Na ninajua kwamba wapinzani wakuu ni watatu. Tuna Mheshimiwa Wamunyinyi kwa upande wa Azimio, tuna Mheshimiwa Mabonga upande wa UDA, na tuna Wakoli upande wa Ford Kenya. Ukiangalia hao wote, Mheshimiwa Wakoli Yeye amekuwa PA wa Wetangula. Yeye hana experience yoyote ya kuwa senator. Achukue muda aanze kuwa MCA kwanza, akuwe MP, ndiye atafute kuwa senator. Mheshimiwa Mabonga kwamba yeye anakuja na chama cha UDA. Kwanza hiyo inaonyesha iko shida, sababu kama Ford Kenya waliandikishana mkataba na UDA, imekuwa aje sasa UDA wamegeuka, wameweka mtu asimame kwa Ford Kenya, apinge Ford Kenya, na wako ndani ya muungano moja. Sasa muungano moja imetoa watu wawili, imetoa UDA na imetoa Ford Kenya. Hiyo watu wa Bungoma wajiulize maswali. Na mimi pia ningependa kumshauri Mheshimiwa Moses Wetangula, ambaye ninamheshimu sana, ambaye hata mimi niko na ukoo na yeye, sababu yeye ameoa hapa chini, hii boma ambayo inafuata yangu ndio bibi yake anatoka. Namwambia kwamba kazi ya spika haifai ajihusishe na mambo ya siasa. In the Commonwealth tradition, speakers lazima wakuwe na impartiality and neutrality of the highest order. Lakini tunaona Mheshimiwa Wetangula ni speaker, yeye bado ni party leader wa Ford Kenya, yeye anaenda kwa mikutano ya kisiasa, anapiga siasa. Hata kule bunge ofisi yake imekuwa ni ofisi ya Ford Kenya. Watu wamevaa jazi ya Ford Kenya wanaenda kufanyia mikutano huko. Tunamwambia Mheshimiwa Wetangula kwamba decide kama wewe unataka kuendelea kuwa speaker wa National Assembly ambayo iko na vyama vingi, tuna Ford Kenya iko huko, Jubilee iko huko, UDA iko huko, ANC iko huko, ODM na vyama vingine iko huko. Sasa kama wewe utachukua mrengo fulani, weekend wewe unaenda kupiga debe ya hii mrengo, ukirudi bunge unakaa namna gani kwa hiyo kiti? Hata yule ambaye Wetangula amechukua kiti yake ambaye ni Muturi. Muturi aliletwa na Jubilee, lakini hakuna hata siku moja ambayo Muturi amejihusisha na mambo ya siasa. Hakuenda kwa mikutano yote ya wabunge, parliamentary group meetings, hakuenda. Hata aliresign kutoka kwa chama cha Jubilee akasema yeye ni speaker, he must be impartial and neutral. Lakini Mheshimiwa Wetangula yeye ndio speaker. Hata Marende aliingizwa na ODM, lakini wakati alifika kule aliwachana na mambo ya ODM. Yeye hakuwa anaenda kwa mikutano ya ODM, hakuwa anaenda kwa siasa ya ODM, yeye alifanya kazi ya speaker. So Bwana Wetangula, you must decide whether you want to continue being in active politics, being the leader of Ford Kenya, or being the speaker of the National Assembly. Because lazima to protect integrity of parliament.
Umezungumzia pale experience kuhusiana na wale ambao ni wagombezi, na kuna wale ambao pia waliingia hapo bila experience kama yule seneta wa Trans Nzoia kule, kijana mdogo. Mbona una insist pale kwa experience, mheshimiwa?
Experience ni muhimu, ndio unaelewa mambo. Unajua mambo ya seneti, wacha nikuambie, una represent interests za county. Ukikaa pale si ati umekaa tu kwa kiti, una represent interests za county. Na experience, unaweza kuwa na umri mdogo na ukuwe na experience, eh? Pengine umekuwa mbunge ama pengine umekuwa hata MCA ama umekuwa na nyadhifa fulani ambayo imekupa ile uzoefu wa kazi ya public, hiyo inasaidia. Lakini ukienda pale seneti ukutane na seneta kama Profesa Ojienda, ukutane na Boni Khalwale, ukutane na hata huyo Osotsi, utasema nini mbele yao? Utaombea aje kaunti yako pesa, eh? Wakati mjadala umekuwa kali, kutana na Senator Cheruiyot, eh? Cherargei na wengine, utaombea aje kaunti yako pesa? Kwa hiyo lazima tuangalie jambo hilo, na ndio kwa maana mimi nasema ningewaomba nikinyenyekea watu wa Bungoma, Mheshimiwa Wamunyinyi ametosha Kwa hiyo kiti ya useneta wa Bungoma. Yeye ndiye ako na uzoefu wa siasa, ako na experience ya kutosha, ako na knowledge ya kutosha. Huyo ndio mtu mimi naona anaweza simamia mambo ya Bungoma kule kwa seneti.
Asante mheshimiwa, tukikamilisha tu nikupe fursa neno lako la mwisho kwa wakazi wa kaunti ya Vihiga na pia wa Kenya kwa ujumla tunapokamilisha.
Wakazi wa Vihiga nawaambia kwamba walipiga kura wakachagua viongozi. Sasa imebidi hao viongozi wawafanyie kazi, na viongozi ambao walichaguliwa wakuwe tayari kufanyia wananchi wa Vihiga kazi. Na kivyangu kama seneta wa kaunti ya Vihiga, mimi nasema kwamba mimi nimejitolea kwa hali na mali kuwafanyia kazi haswa kule Senate, na tutachunguza mambo yote ambayo inafanyika kwa kaunti, na mimi nawaambia kwamba wakuwe tayari kunisaidia kwa upande yangu ya useneta, sababu kazi ya oversight sio kazi ya mtu mmoja, inahitaji MCAs, inahitaji washikadau mbalimbali, wale wa mashirika ya umma, makanisa, walimu, professionals, wote wanahusika kwa mambo ya oversight, kwa sababu tuna miradi ambayo inafanyika mashinani ambayo inafaa wachunguze. Saa hizi kila kaunti inajaribu kutekeleza ule mpango wa CIDP, County Integrated Development Plan, na public participation zinaendelea. Waangalie kimakini nini ambayo iko ndani ya hiyo plan na wachunguze kuona kwamba pesa inatolewa kwa huo mpango na kazi inafanyika vile walipanga. Isikuwe kwamba mpango iko, pesa imetolewa na kwa ground vitu ni different. Lazima kazi ionekane, na hiyo uchunguzi huo hauwezi ukafanywa na seneta peke yake. Ninahitaji wananchi mniletee maripoti. Tumefungua ofisi ya seneta pale Chango, tunataka hiyo maripoti yote iletwe pale ndio mheshimiwa seneta ajue vile ataweza kuwakilisha mambo hayo ambayo wameleta. Na vile vile nawaambia kwamba siasa iliisha. Wale ambao wanataka kuwania viti wangojee mwaka wa 2026 2027 ndio waanze siasa. Saa hizi wale tulichagua wapige kazi ambayo itasaidia wananchi.
Asante. World Cup inaanza mheshimiwa, wewe ni mtu wa timu gani?
Hii World Cup imeanza, mimi timu yangu ni timu ya Argentina, na upande wa Afrika Cameroon.
Yes. Kabisa.
Yeah.
Aha, asante sana mheshimiwa, nakutakia kila laheri katika majukumu yako kama seneta, na najua tutakuwa tukiweza zungumza zaidi, tukiweza rejea tena kwako, tunaomba utupe fursa tena.
Asante sana, karibu tena.
Asante sana. Shukran sana mtazamaji, ni kipindi Ngware Hewani, tumeweza kuwa naye Mheshimiwa Godfrey Osotsi, seneta wa kaunti hii ya Vihiga, akiweza kuahidi kuwa atakuwa akiweza tekeleza majukumu yake kikamilifu kama seneta, huku akiweza wataka pia wakazi waweza kushirikiana ili kuweza kufanikisha mengi. Mimi ni Eric Lumbasi ambaye nimekuwa hapa kuweza endesha kipindi hiki. Shukran sana kwa wote waliweza kufanikisha, akiwemo mwelekezi wangu Kelvin Kibet pamoja na Walter Masafu. Zidi kufuatilia West TV siku zote. Tukutane tena Jumamosi ijayo kwenye kipindi Ngware hapa kwenye West TV.